Lakini tumejifunza, wametupa akili mapema, wamechelewa, tutafika na korosho zetu tutaziuza mahali popote. Na msimamo huu utaendelea pia katika mazao mengine kwa wale watakaokuwa wanataka kuchezea na kuwaumiza wakulima wetu. Ni lazima tujipange kikamilifu, na inawezekana sasa katika siku za usoni Jeshi la Wananchi kupitia JKT tuanze kufikiria kuwa na kiwanda pia kikubwa cha kubangua korosho, hata kama ni kwa kutoa mtaji kutoka ndani ya serikali, ili vijana wetu waendelee kupata ajira hapa. Hata kuuza korosho ghafi nje ya nchi ni utumwa wa aina yake, kwa sababu nchi yetu inatumika kama soko la kutengeneza mali ghafi.